Mwanazuoni wa Kikristo A.W. Tozer aliwahi kusema kama Roho Mtakatifu angeondolewa leo ndani ya kanisa, 95% ya shughuli zote zinazoendelea kanisani zingeendelea kama kawaida na hakuna mtu ambaye angeona tofauti. Lakini kama Roho Mtakatifu angeondolewa kwenye kanisa la awali, 95% ya shughuli ambazo zilikuwa zinaendelea kanisani zingesimama na kila mtu angeona tofauti. Leo tunakwenda kuangalia somo linalosema karama za kiroho. Ni Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa zawadi ya somo la leo, somo la karama za rohoni. Ninaomba roho wa mafunuo, roho wa ujuzi, roho wa maarifa akawe juu ya mtoto wako anayefuatilia habari hizi njema, na neno lolote ambalo Mungu anakwenda kulitamka, roho wako anakwenda kulisema, malaika wako ambao wameteka kinywa hiki kwa ajili ya kuongea na mtoto wako lisidondoke moyoni mwake, likafanye kile ambacho limekusudia kwa jina la Yesu, amen. Mmoja ya mgogoro mkubwa ni 95% ya Roho Mtakatifu kuondoka ndani ya kanisa. Ilipelekea kanisa likageuka kuwa kanisa la mashindano, kanisa la migogoro, kanisa la magomvi, kanisa la kesi, kanisa la matatizo, asubuhi mpaka jioni, Januari mpaka Disemba. Karama za Mungu zimekusudiwa ziweze kutumika kulijenga kanisa, sio kumjenga mtu, sio kumjenga mhubiri, mchungaji, nabii, mtume, mwimbaji, ni kulijenga kanisa. Mara tu utakapoacha kuzitumia karama za Mungu kwa ajili ya kulijenga kanisa, kuwajenga watoto wa Mungu mbalimbali wanaomtafuta Mungu, hapo hapo nguvu za Mungu zinazima kwenye hiyo karama, na kinageuka kutoka kuwa karama inakuwa kipaji. Kipaji. Kuna tofauti gani kati ya karama za Roho na kipaji? Maana kama kuimba, hata mababu zetu waliimba, hata watu wapagani wanaimba, tena wengine wanaamua kuimba nyimbo za kiroho na wanapata watu wengi sana. Karama za Roho ni nini? Karama maana yake ni zawadi ambayo Mungu anaitoa kwa mwanadamu anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake na kubatizwa kwa maji mengi, anapotoka na kupokea Roho Mtakatifu. Huyu Roho anapokuja, anakuja na mafurushi ya zawadi ambavyo ni vipaji maalum kama matokeo ya mtu kumpokea huyu Roho. Lakini kipaji ni nini? Kipaji ni ujuzi, maarifa, vipaumbele na ufahamu ambao Mungu huwa ameutoa tu generally kwa wanadamu wa aina zote. Unaweza ukawa na kipaji, lakini pia unaweza kuwa na karama ya Roho. Kusudi la karama ya Roho ni kwa ajili ya kuwajenga watu wanaomtafuta Mungu, kulijenga na kuliimarisha kanisa. Wewe ukalitumia kujipatia fedha, wewe ukakitumia kwa ajili ya kujipatia umaarufu, kujipatia followers, wafuasi, umetoka kwenye kusudi. Kwa hiyo karama lako au karama yako inabaki kama kipaji tu na ujuzi tu ambao hata Freemason wana vipaji vingi, wakiimba watu wengi wanawafuata, wakivaa watu wanawaiga, watu wapagani, wachawi wanaimba nyimbo tena kwa sauti nzuri ya kwanza kuliko hata ya kwako, lakini si karama ya Roho, ni vipaji tu vya asili. Nimekuja kushtuka sana nilipokuja kusoma Ufunuo 18 mstari wa 22. Wala sauti ya wapiga vinanda, wala wapiga zomari, na ya wapiga filimbi, na ya wapiga baragumu haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala fundi awaye yoyote wa kazi yoyote hataonekana ndani yako kabisa, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikika ndani yako tena. Maana yake nini? Siku Mungu anapokuja kuiadhibu dunia iliyoasi na kuisafisha, miongoni mwa watu watakaopotea watakuwa ni waimbaji, watakuwepo mafundi, watakuwepo watu wenye ujuzi mbalimbali. Lakini nataka kuogopa, yawezekana watakuwepo na watu ambao walikuwa na karama za Roho Mtakatifu, lakini wakazipitisha kwenye mabarabara ambayo si Mungu aliyoyachagua kwa ajili ya manufaa yao, Wapate popularity, umaarufu binafsi. Wako radhi hata wadanganye, wazini, wafanye ile manipulation na vitu vingi ili wajitwalie ukwasi wa umaarufu, lakini mwisho wa siku hapa listi inatolewa, hawa watu nao wataangamizwa. Kwa dhumuni la somo hili sio kukutisha, ni kukukumbusha chochote ambacho umekipata kama matokeo ya uvuvio wa Roho Mtakatifu, chochote ambacho umekipata kama matokeo ya kumjua Mungu, iwe ni kuhubiri, kufundisha, kama ni miujiza, kama ni unabii, chochote ambacho Mungu amekupa, hebu kipitishe kwenye barabara maarufu ambayo tutakuja kufundisha kwenye somo linalofuata leo leo hapa hapa sasa hivi, ambalo litakuletea manufaa na wokovu kwako. Sasa tuangalie sehemu ya kwanza, ni karama tofauti tofauti. Kuna karama nyingi, lakini mtoaji ni mmoja. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 na ule mstari wa 4, wa 5 na wa 6, ametaja vitu vitatu. Ametaja vitu vitatu. Kuna tofauti za karama, alafu tena baadaye akasema tena pana tofauti za huduma, baadaye akasema tena pana tofauti ya kazi za kutenda. Manake nini? Tunaposema karama za Roho zinajumuisha karama ambayo ni zawadi na ujuzi, tutazitaja, ziko nyingi, lakini pia inajumuisha ministry, wizara au huduma au vitengo ambavyo Mungu amekuweka. Inajumuisha kazi mbalimbali ambavyo inajumuisha ujuzi, kama mtoto Bezalel, Mungu alimpa ujuzi kwa Roho wake alipomshukia, akawa na uwezo wa kufuma mapazia mazuri ya hekaluni na kujenga kuta nzuri na mambo mazuri ya kimungu, kama kujenga sehemu pa ibada, ile sanctuary, patakatifu pa Mungu. Sasa package ya vijumuisho wa vitu vyote hivi ndio tunasema hiyo ni karama ya Roho. Sasa zinatolewa tofauti tofauti, lakini mtoaji ni mmoja. Ndani ya kanisa kila mtu Mungu amempa cha kwake. Kinaweza cha kwako ni tofauti na cha kwangu, lakini kama mtu akiangalia hivi ni tofauti, lakini mkifanya ni kama vile mnafanya kitu ambacho ukijumuisha vile vipande vya huduma za washiriki unapata kitu kimoja ambacho kinalifanya kanisa kuwa na mvuto mkubwa usiozuilika kwa jamii inayolizunguka. Nikuulize swali, kwa nini Mungu anatoa vitu tofauti tofauti? Anatoa karama tofauti tofauti kwa sababu gani? Kwa sababu, ngoja nikwambie, kwa sababu yeye ndiye anayejua kwa namna alivyokuumba wewe. Nikikufanya kuwa mhubiri utakuwa na faida kubwa sana, kwa sababu pia anajua kwa namna alivyokuumba, akikufanya kuwa mwimbaji, akikufanya kuwa mtenda miujiza, kwako kanisa itajengwa sana. Interest ya Mungu, ile kipaumbele na matamanio ya Mungu kwenye hicho ambacho amekupa kama matokeo ya Roho Mtakatifu ni kazi yake, sio maisha yako, sio uchumi wako, sio umaarufu wako. Amekupa hizo karama ili yeye awe maarufu. Ndio maana alipojua Yohana Mbatizaji akasema, mimi nipungue, Yesu aongezeke. Sasa iko siri ambayo nataka niseme, ambapo fungu hili nikasema niliongeze kwenye mafungu ambayo tunatakiwa tujifunze katika somo la leo. Hii ni siri kubwa ambayo itakuondolea kwazo katika karama yako. Kitabu cha Petro wa kwanza 4 mstari wa 10 na wa 11. Kila mmoja kadiri alivyoipokea karama. Naomba nisikilize. Kila mmoja kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Wakili ni mtu ambaye amepewa kitu cha mtu akisimamie. Karama ulizopewa, ujuzi uliopewa, maarifa uliopewa kama matokeo ya kumpokea Roho Mtakatifu, kama matokeo ya kumpokea Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Anasema umepewa ili kuhudumiana. Mimi niko hapa ninakuhudumia, na wewe una cha kwako ambacho Mungu amekupa ili uhudumie. Kama hauna, Biblia inasema takeni sana karama za Roho, zitake. Inawezekana kwa sababu ulikuwa uzitaki. Kama hauna, hujazijua, kuna somo lake la namna ya kuzitambua. Na mtu mmoja anaweza akawa nazo hata 50, Kama Mungu ameamua, kwa sababu tumesema hapa, Biblia inasema Mungu anatoa kama yeye mwenyewe Roho atakavyo, na si wewe unavyojisikia, au ukakaa tu ukakaa ukapata mhemko ukajiita jina kubwa, mnabii, mtume, mwalimu na fundi wa mambo ya Mungu, halafu kumbe ni wewe tu ulikaa ukakaa ukajiita. Wakorintho wa kwanza 12:12, kuna kitu kingine cha kusisitiza hapa kizuri, kwamba mwili ni mmoja lakini viungo viko mbalimbali. Kuna watu wana tabia ya kususa kwenye mambo ya Mungu, tuone watafanyaje. 12:12 Wakorintho wa kwanza anasema, maana kila kama vile mwili ni mmoja, nao na viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Karama ulizopewa wewe ni sehemu ya mwili. Usitake kuanzisha bifu na mshiriki mwenzako, usianzishe chuki na muumini mwenzako. Acha wivu, acha wivu. Ukiona mtu anafanikiwa kwenye eneo fulani, kuna watu wengine wakifika wakiomba tu kidogo, jambo linatokea. Hata sisi ishatukuta, tuliwahi kuomba na rafiki zangu, watu wa Mungu kama wananifuatilia watakuwa wanajua. Kwanza yule mtu aliombewa siku 3 mfululizo kanisani, bado kale kashida kapo. Tukaomba nyumbani kwao, tukampeleka nyumbani, tukaomba, hakuna matokeo. Si kwamba Mungu hawezi, lakini kuna somo Mungu alitaka kutufundisha. Tukamkumbuka mtu wa Mungu mmoja, kwani tusimuite yule mtu wa Mungu aje? Tukampigia simu, alipofika aliongea maneno kama mawili matatu hivi, yule mtoto akawa mzima hapo hapo, mpaka kesho tunapoongea ni mke wa mchungaji na ana maisha tu mazuri. Kale kadude hakajawahi kumrudia kabisa. Sipaswi kuanzisha vita na huyu mtu, kumtungia majina, kumwanzishia vurugu, kumbania fursa, karama yake stende kazi. Napaswa nishukuru Mungu kwamba leo mkono umefanya kazi vizuri, jicho linasaidia mkono, miguu kuona. Yani tunafanya kazi kwa ushirikiano wa viwango vya juu ambavyo hakuna mtu asiyemcha Mungu ataona hizo kazi na asiokolewe. Kipengele cha pili ambacho nataka tujifunze siku ya leo ni ubora wa upendo. Ubora wa upendo. Nataka sasa hapa uwe makini sana. Nataka hapa uwe makini sana. Wakorintho wa kwanza 11, amini 12 mstari wa 31. Anasema takeni sana karama zilizo kuu. Takeni sana karama zilizo kuu. Hapo juu ametaja karama hapo. Ametaja juu hapo kwamba kuna manabii. Anasema wa kwanza. Anasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Nadhani. Sasa hiyo usinikalili, si lazima iwe hivyo. Hapa alikuwa anazitaja kutokana na ukuu na uzito au na ile charismatic ya jinsi zinavyojidhihirisha. Kwa mfano mtu akifanya miujiza watu wanafufuka. Ni kitu kikuu sana hiki. Anasema hivi, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa. Yaani walimu wako juu, manabii wako juu, mitume wako juu, lakini wa chini chini kidogo ni angalau wanaponya ponya vimagonjwa hivi, na masaidiano na maongozi, leadership. Mungu anaweza kushare uwezo wa kuongoza tu, wewe kazi yako ni kuongoza tu. Lakini pia na aina za lugha. Hii aina za lugha ni kipengele kinachofuata, tutakizungumzia kwa kina sana, kwa sababu imewekwa chini, maana yake haina kipaumbele sana kivile. Lakini huku wengine kwenye makanisa yao bila wote kuwa na hii ya aina za lugha, tena lugha yenyewe hazieleweki, wanaona kanisa haijakamilika. Sasa mwisho anasemaje? Haya yote makubwa mazuri kayasifia, anasema hivi, takeni sana karama zilizo kuu. Sio dhambi kutaka karama za Mungu, ingawa kumbuka Mungu mwenyewe ndiye anatoa kwa namna unavyotaka. Anaweza ukataka hii akaona wewe itakuwa bora zaidi, pokea cha Mungu, furahi. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Njia iliyo bora. Njia iliyo bora hiyo ni ipi? Akaanza kushusha sasa 13. Wakorintho wa kwanza 13. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo mimi si kitu. Anasema ni shaba iliayo na upatu uvumao. Anasema tafuta njia iliyo bora. Neno lilotumika hapo njia, Kwa maana nyingine kiasili ni barabara. Karama zilizokuu ni nzuri, zawadi za Mungu ni nzuri, lakini unazipitishia wapi katika kuziingiza katika utendaji kazi? Hapa ndo anazungumza sasa njia ambayo Mungu ameidesign, ameibuni kwa ajili ya kupitishia karama zako. Njia hiyo inaitwa upendo. Kama una karama nyingi, una uwezo mkubwa, lakini hupendi watu, hupendi, huna upendo wa agape, maana yake una vitu sahihi vya Mungu, lakini unavipitisha katika barabara isiyo sahihi. Na Mungu anasema iko njia, liko barabara lionekanalo kuwa ni jema machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo, mwisho wa barabara hiyo ni uangamivu. Kwa njia au barabara ya kuendeshea karama zako ni upendo. Ni afadhali ukawa na upendo tu alafu una karama yoyote utaokolewa, kuliko kuwa na karama nyingi sana za Roho lakini huna upendo, utapotea. Kwa nini nimesisitiza sana hapa? Karama zina maana zikitumika kwa njia ya upendo. Vitu vyote utakavyovipata kutoka kwa Mungu bila upendo, vitu hivyo ni bure na mzigo na laana. Kuna tofauti kati ya karama za Roho na tunda la Roho. Tunda la Roho ni matokeo ya Roho wa Mungu kufanya kazi ndani yako. Karama za Roho ni sadaka na zawadi za Mungu zinazokupa tu kufanya uzitumie kulijengea kanisa. Kwa ukilipitisha kwenye barabara zako za kutafuta masifa binafsi, kanisa lisikue kwa sababu una karama, unagomesha mambo hayaendi. Mungu amekupa karama ya kumiliki fedha nyingi, unazitumia kuliumbisha na kulibabaisha kanisa la Mungu, unatumia kwa makusudi yako binafsi, na Mungu atataka hesabu siku ya mwisho wa hayo matendo unayoyafanya. Kwa upendo, kwa nini nasema karama hizi zinatakiwa ziwe engineered, engine ya karama za Mungu kwenye maisha yako ziweze kuwa upendo? Moja, ukisoma hapo 13 wa Korintho wa kwanza utagundua yanakufanya kuwa na mwenye karama hana papara, anakuwa ni mvumilivu. Sio una uwezo mkubwa wa mambo ya Mungu, lakini unawahi kupaniki, unawahi kujaa upepo, unawahi kususa, unatembeza karama za Mungu kwenye barabara feki ambayo mwisho wake ni upotofu. Karama zako zitembee katika upendo. Upendo unaleta uvumilivu. Upendo utakufanya kuwa mtu mwema. Upendo utakupa furaha ya kweli. Upendo utakupa kusamehe kila kitu. Upendo utakupa kuamini kila kitu chema cha Mungu. Upendo utakupa kusubiri, kusubiri. Upendo utakupa kuvumilia yote. Lakini kitu ambacho upendo hautakifanya, na utajipima hapa kwenye haya mambo yote yameandikwa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13. Jambo la kwanza, upendo hauna wivu. Kama karama yako unaitembeza katika barabara ya Mungu aliyoidesign kupitishia karama zake, inaitwa upendo. Moja, hautakuwa na wivu. Mbili, hautajisifu. Tatu, hautakuwa na kiburi kwenye karama zako hizo. Lakini nne, hazitakufanya kuwa mjeuri. Nimeona kuna mwingine kabisa ni mtu ambaye anafanya uchafu wa mapenzi ya jinsia moja, lakini ana kiburi kikubwa, ni jeuri. Mwalimu ni mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu, lakini siwezi kumtaja, lakini tukamwita mahali fulani kwa ajili ya kumfanyia spiritual biblical counseling, tumpe mafunuo ya kibiblia na tumsaidie tufanye maombi. Jeuri akatutoroka, akatukimbia, tukamtafuta tumuone. Jeuri. Karama ya Mungu haikufanyi kuwa jeuri, lakini haina ubinafsi, haikufanyi kuwa mbinafsi, haikasiriki kwa urahisi. Yani unawahi kujaa upepo, una paniki mapema sana. Ukipitisha karama yako kwenye barabara hili inaitwa upendo, haya mambo hayatakuwepo. Haina kinyongo, haina kinyongo. Watu wana vinyongo ndani ya makanisa, Kwa sababu karama zao zinatembezwa kwenye barabara zao. Karama zao hawazitumii kulijenga kanisa. Ndio maana anasusa kuimba ili kwaya ife. Ndio maana anachelewa makusudi kwenye mambo ya Mungu ili aje muda wake anaotaka yeye. Hajui kwamba hicho Mungu alichokiweka ndani yake, wakati wa mafundisho ya mambo ya Mungu angetoa mchango wake, kuna mtu angejengwa. Umeihodhi karama ya Mungu. Kumbuka Babeli mwisho itakapochomwa, miongoni watakaochomwa ni wale ambao karama zao watazipitishia kwenye mabarabara haya mengine ambayo mwisho wake ni njia ya uangamivu. Lakini karama hizi hazipendezwi na uovu. Yesu anachukia dhambi, hamchukii mdhambi. Unampenda tu maana bado Mungu anampenda, lakini uovu wake unauchukia. Tabia hizo unazikataa waziwazi na unasema hizi bana sikubaliani nazo na inabidi uziache. Mungu akusaidie. Tunasema huyu jamaa sasa karama zake hizi zimeanza kuwa zile za kwenye barabara lile la upendo. Tumesema karama nyingi, lakini moja ya karama iliyoleta vurugu na tabu na ugomvi na kuliyumbisha kanisa na kulifanya lionekane kama wamekuwa ni wehu ni karama ya lugha. Karama ya lugha ni somo ambalo tungechukua hata wiki nzima, tunajifunza kila siku saa moja moja, lakini acha niseme machache. Acha niseme machache. 14, 13, 14:3, Paulo anatoa mausia kuhusu lugha. Lugha. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nilikwambia kwenye Wakorinto wa kwanza 12, wakati Mungu alipotaja zile karama, baadaye akaenda chini huku mwisho mwisho huku akataja vitu pale, akavielezea vichache. Alisema wa kwanza kabisa mana mitume, akasema walimu, akasema wachungaji na nini, manabii. Mwishoni kabisa listi akaweka aina za lugha, alafu akafunga takeni karama zilizo kuu. Acha hii ya chini aina za lugha, ile zilizo kuu. Alafu akasema lakini zaidi chagueni njia iliyo bora, tukasema ni upendo. Sasa naomba unisikilize. Hapa nazungumzia karama za kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kunakozungumzwa hapa, lugha ni mazungumzo ya kawaida ya, anasema kwa lugha za kibinadamu na lugha za malaika. Lugha ni mazungumzo ya kawaida, ni zile ambazo wanadamu wanaziongea. Ukiongea lugha, anasema hapa, muda hautoshi, 14, awepo mtu atakaye tafsiri. Kuna lugha zinaitwa glossolila, glossolia, si glossolila. Ni ile hali ya mtu kusema anaongea vitu ambavyo havieleweki, bla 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 bla. Hii kitu haipo kwenye Biblia wala haingii kwenye malengo makuu ya karama za Roho. Matendo ya Mitume 2, waliponena kwa lugha, anasema tuliwasikia wanachokisema. Lengo la karama likatimia, walitiwa moyo kwa sababu walisikia, walielimika kwa sababu walisikia, walijengwa kwa sababu walisikia, kwa maana ya kuelewa. Lakini Kornelio na familia yake walipobatizwa na Petro, maandiko yanasema Kornelio, wakanena kwa lugha. Na waliponena kwa lugha, maandiko yanasema tukawasikia wakitamka matendo makuu ya Mungu. Matendo makuu ya Mungu. Kumbe wakina Kornelio walichokinena, waliokuwa wanawasikia walijua hiki wanachokinena wanamtukuza Mungu. Lugha nyingi zinazonenwa kwenye makanisa ya sasa si lugha za Mungu. Lugha nyingi zinazonenwa kwenye Ukristo ulioasi, Uprotestanti ulioasi, seme Uprotestanti ulioasi, ni lugha ambazo si za Mungu. Sasa utaniambia, unasema mtumishi, unasema hivyo, mbona mimi ilitokea tu kwa uzoefu tu nilijikuta naanza kunena, naanza kufanya. Uzoefu wa maisha yako hauwezi kuishinda kanuni. Kanuni ya Mungu inasema anaponena Anakuwa ni mjinga kwa wanaomsikia, anajijenga yeye, anajenga yeye, kwa sababu kama nikiongea lugha ya Kisukuma afu wote amuelewe Kisukuma, mimi ndo nayejengwa, lakini nyinyi hamjengwi. Na lengo la karama sio kunijenga mimi, ni kuwajenga hao. Cha kunijenga mimi kipo, ni kingine, lakini si karama. Miongoni mwa karama zilizotamkwa hapa nasema kuhutubu, kuprophesy. Kuprophesy, kuhutubu katika kitabu cha Wakorintho kwanza 14 sio tu kutoa kutabiri mambo yajayo, ni kutoa unabii, sio tu kutabiri mambo yajayo. Moja ya kazi za unabii, moja ya nabii mmoja katika maandiko matakatifu ni mwanamke anaitwa Nabii Hulda. Mfalme Josia alipokuwa akifanya matengenezo akutana na kipande cha maandiko matakatifu Torati kwenye jengo la ibada lililobomoka. Akasoma, hakuelewa, akaipeleka mitaa fulani vya Yerusalemu, akamkuta mama mmoja Nabii Hulda. Nabii Hulda akawasomea, akafafanua na kupambanua maandiko. Ndipo jamaa walipoelewa, wakajua kiwango chao walichomwacha Mungu, wakalia sana, wakaomba. Kwa moja ya nabii kazi yake si kutabiri tu vitu vijavyo, lakini pia ni kupambanua neno ili liweze kumjenga, maana unabii ni karama ya Roho Mtakatifu. Matendo 15 mstari wa 32. Tena Yuda na Sila, kwa kuwa wao wenyewe ni manabii, wakawahusia ndugu kwa maneno mengi, wakawathibitisha. Nabii Sila. Nasikiaga tu Paulo na Sila, lakini kwa hujui kama Sila naye alikuwa ni nabii. Na jamaa mmoja aitwa Yuda, wakawahusia maneno ya Mungu. Kwa moja ya kazi ya nabii ni kutoa mahusia ya neno la Mungu na kulipambanua, lakini pia na kujenga watu. Mpango wa Mungu wa karama za Roho si kanisa zima liweze kufanya kuwa na karama moja ya kufanana wote kwa pamoja. Hizi ni mbinu ambazo shetani anazitumia kutawala watu, kuwa na kipindi wakati fulani wa ibada cha watu wote kupagawa na vitu ambavyo vieleweki na kuanza kunena wote kwa fujo, ambao anasema ni Mungu, ni Mungu wa utaratibu, si Mungu wa machafuko. Haya mambo Paulo ameyakemea, lakini sasa hivi kuna kipindi wakati wa ibada cha kusifu, cha kucheza, cha kuabudu, cha kusikiza neno, na kipindi cha kuwehuka na kujawa na Roho ambaye anaitwa Roho na maneno ambayo hayafai. Sasa Mungu anasemaje? Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 10. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine, sio wote, mwingine aina za lugha. Mstari wa 7, lakini kila mmoja amepewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Mwili mzima ukiwa mkono blaza, hautakuwa na macho, itakuwa ni shida. Kwa Mungu amevitawanya hivi kanisani. Ukisikia mtu ana karama ya lugha, ana uwezo wa ufahamu wa lugha za kibinadamu zinazoeleweka kwa lugha za kibinadamu za kawaida. Lakini ukisikia kwa lugha za malaika, maandiko matakatifu kuna malaika wengi sana wameandikwa, walipokuja lugha zao zilieleweka. Malaika alipomtokea Yohana, Yohana alimpigia magoti apate kumwabudu. Malaika aliongea akamwambia, simama Bwana, usinipigie magoti, mimi ni mjoli wako tu mwenzako. Malaika alipotokea kina Magdalena waliongea wakaelewana. Malaika alipomtokea Balaam waliongea wakaelewana. Kwa Ibrahimu walielewana. Kwa nini malaika wale waongee vitu ambavyo watu hawavielewi? Tumkatae huyu malaika, atakuwa ni hatari sana huyu. Hatokani, hafanani nao malaika wenzake kwenye Biblia. Lakini na habari njema, aliposema kwa lugha za malaika, hiyo anasema ni hyperbolic language, ni lugha ya kufafanua kwa kupitiliza, ili kuonesha ya kwamba malaika viumbe walio wanyofu kabisa. Hata ukiongea kwa lugha zilizonyooka safi na nzuri kiasi gani, zenye kueleweka, lakini kama hauna upendo, we ni sufuri na tupu, ni upatu na shaba ivumayo. Kwa mujibu wa Biblia, moja ya sifa ya kanisa la siku za mwisho litakuwa lina karama ya unabii. Karama ya unabii ni kama macho yanayosaidia kuona wakati wa giza. Haimaanishi Biblia imesha sema kila kitu, ni kweli, Lakini kuna vitu vitahitajika kwa wakati huu. Kama kipindi cha Paulo alihitajika nabii Agabo akatoa mafunuo juu ya njaa ambayo ilikuwa inawapata wao, si sisi, na wakatunza kusaidia watu wa Yerusalemu wasife kwa njaa. Mungu anaibua watu specific kwa wakati maalum na kutoa maelekezo ambayo hayapingani na manabii wengine wa Biblia. Zipo sifa chache za kumtambua nabii wa kweli. Katika siku za mwisho, kanisa la kweli litakuwa na nabii. Litakuwa sio tuna nabii mmoja, karama ya unabii. Ataibua watu watakaotoa pambanuzi zitakazowajenga. Kama tumesema lengo la nabii ni kujenga. Moja, Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 22 na Yeremia 28 mstari wa 8 na wa 9. Nabii ili awe wa kweli, akitoa unabii lazima utimie. Lakini hii moja haitoshi, maana wako wa uongo wanatoa na inatokea. Mbili, Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaya 8 mstari wa 20 anasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa na hili neno la Mungu, kwao hakuna asubuhi. Na asubuhi maana yake Biblia inasema usiku umeenda sana, asubuhi imekaribia. Asubuhi ni ujio wa Yesu. Huyo nabii hata kama amesema kitu kimetokea, tunawachuja zaidi. Lazima huyo nabii neno lake liendane na maandiko matakatifu, asipingane na manabii wenzake waliotangulia. Lakini pia huyo mtu akisema jambo, ukisoma Kumbukumbu la Torati 13, hilo jambo likatokea, kisha akawaambia tuiendee njia hii, kataa kwa jina la Yesu. Nabii ameongea vitu vizuri sana, katabiri vitu vimetokea, kisha anakuambia tu Mungu amesema oa wanawake wengi, wakati Yesu alifundisha kutoka katika Mwanzo kwamba rudini kwa Adamu na Eva, Mungu aliumba mke na mume. Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Kisha anawaambia kunywa pombe. Biblia inasema wewe ni mfalme, ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki ya Mungu ulioitwa kutangaza ufalme, fadhili zake. Anasema mfalme asitumie kileo. Maandiko yamesema zamani kabisa huko kwenye maandiko makali. Na wewe ndio mtoto wa mfalme na ni mfalme ujaye, chini ya mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Kuna vitu vidogo ambavyo vinaweza kuwa vinakuchanganya, lakini maisha ya kila siku yaonyesha huyo mtu amejitoa kwa Mungu. Sio anasema mambo ya Mungu afu yeye mwenye maisha yake hajajitoa kwa Mungu, kiafuatilia anayaficha, lakini private ambayo yana shida sana. Lakini pia atoe matunda. Nabii wa uongo atatoa matunda ya uongo, nabii wa kweli atatoa matunda ya kweli. Katika siku za mwisho, kitabu cha Ufunuo 12:17 anasema watu wa Mungu wataongozwa na roho ya unabii, lakini pia na nguvu za Mungu. Mimi katika imani yangu ya Waadventista wa Sabato, tunaye mtu ambaye alipewa hii roho ya unabii au mafunuo ya kinabii, ambao kazi yake ni sasa na kina Hulda tu kufafanua maandiko, kufafanua vitu ambavyo vitaendelea kutokea wakati tunaukaribia ule mwisho wa dunia, kuunganisha na hii kitabu cha Mathayo 24 na Ufunuo na Danieli, ambao vingi vimetokea. Lakini pia anatia moyo, lakini pia amelijenga kanisa. Alafu kazi za mikono yake, matunda, Biblia inasema utawatambua kwa matunda yao. Watu ambao wanapitia maandishi ya kinabii ya mwandishi huyu mama Nabii Ellen G. White yanawajenga hata ambao hawamchi Mungu. Lakini hatusemi tumfuate yeye, tunamfuata Mungu aliyempa mafunuo. Kama kuna kitu hakiendani sawa na mambo ya Mungu, tunasema hicho kitu si cha kweli. Ile nuru yake ni nuru ndogo, ni kama tu kigingi cha moto kinachokuelekeza kwenye mwanga mkubwa ambao ni maandiko matakatifu. Mwisho, kitabu kinaitwa You Shall Receive Power, Ye Shall Receive Power, Julai 1, kimeandikwa na Nabii Ellen G. White. Anasema Mungu hutoa karama hizi na zinatumika katika utumishi wake, sio kumtukuza mmiliki, sio kumwinua mwanadamu, bali kumwinua mkombozi wa ulimwengu. Haleluya. Zinapaswa kutumiwa kwa manufaa ya wanadamu wote, kwa kuwakilisha ukweli bila kushuhudia uongo. Bila kushuhudia uongo. Ikiwa unasema Mungu na mimi ninaomba unisaidie nipate kutambua karama na nitambue vipaji na huduma na uweza ambao umenipa kama matokeo ya Roho Mtakatifu, ili niweze kuhudumia wanadamu wanaonizunguka. Unaweza uka-comment hapo chini, Mungu nijulishe karama zangu. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa somo la leo. Tumesema mambo mengi sana.
Lakini huenda katika haya tuliyoyasema liko moja au mawili ambayo ndani ya mtoto wako limegonga na kuufungua moyo wake na kufungua akili yake. Wakati huu anaona mahali ambapo amekosea. Kuna wakati karama zake alizimiliki kama baraka zake, na hata zimemletea huzuni, zimemletea majuto. Kuna wengine amesukumwa na wivu, akiona mtu anafanya kitu kizuri kanisani anaumia. Anakuwa kama wale wakina mama ambao walimuona ule mtoto kanisa fulani akitoa huduma nzuri ya neno la Mungu, amekariri mafungu, wakatishia kumuua. Mungu wakati huu anaposikia hizi habari, anapotubu kwa kuweka kiburi juu ya karama zake, kinyongo kwa karama za watu na za kwake, kuzuilia karama na kususa katika mambo matakatifu ili yakwame, Mungu saa hii anatubu, sikiza toba zake. Lakini Mungu namwombea huyu ambaye anasema, nilikuwa najua na karama lakini nilikuwa naifanyia tu kwa mzaa mzaa. Kuanzia sasa Mungu nisaidie ikaweze kuzaa matunda na matunda na matunda. Baba, kwa jina la Yesu, basi huyo mwagie karama zaidi, na chochote anachokifanya acha watu wajengwe, waboreshwe, waimarishwe, si tu wa kanisani, majirani, watu wa kazini kwake, watu wanaokutana nao barabarani, safarini. Mungu kamfanye kuwa imara, na mwisho wa siku linamwombea asije kuwa miongoni mwa wale ambao ni wapiga vinanda, wapiga zomari, watu wenye ujuzi mbalimbali na mafundi ambao watakuwa kwenye lile ziwa la moto. Umuokoe kupitia karama zake ambazo leo ameamua kupita kwenye barabara nzuri ya upendo. Mungu wa milele akaokolewe kwa jina la Yesu,